Samia oye! Mwantona oye! Asante sana Wanailima, ninashukuru sana mbunge kwa kunipatia nafasi hii. Niwapongeze sana Wanailima kwa kumpokea mbunge wetu. Mmempokea mbunge kwa bashasha kubwa, mnaonekana mlimisi sana mbunge wenu. Hongereni sana kwa mapokezi makubwa. Salama kwa sababu kuna mambo mnataja mara nyingi sana, Mwantona mwenyekiti, Mwantona mwenyekiti. Maana yake waliofanya ni watu ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Asilimia kubwa sana tumekuja hapa tunajivunia hawa kwa sababu kila kijiji kata ya Ilima Mwantona amegusa. Lakini kikubwa zaidi ambacho natamani niwaambie Wanailima leo hii muwe nacho ni kuwaombea sana hawa wawakilishi wetu. Muombeeni diwani wenu awe na afya njema, muombeeni mbunge wenu awe na afya njema, msisahau kumwombea Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Mwantona, ni furaha kubwa na faraja kwetu kukuona. Wewe ni kitu adimu katika maisha yetu. Kama wote waliotangulia walivyosema, na hasa mtendaji na katibu, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunajivunia kwa kuwa na wewe. Mungu akubariki sana katika yote ambayo unayafanya kwa ajili ya kata yetu ya Ilima. Tunaamini kwa kuja kwako mioyo yetu imefarijika. Tutaendelea.
Nakumbuka kwa mara ya mwisho nilikuja pale juu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mwalunenge, si ndio? Tukumwambelele sikolera, si ndio? Tulikuwa wote. Na leo nimekuja tena mpakania bado wa Ilima. Na wapenda watu wa Ilima. Na nyinyi najua mnanipenda, si ndio? Sasa leo sina mambo mengi ya kuongea. Nimekuja niwasikilize kero zenu ni nini, nizichukue alafu nikazifanyie kazi. Lakini kabla ya hapo na salamu kutoka kwa kaka yangu Mwalunenge. Mwalunenge oye! Mwalunenge oye! Mwalunenge oye! Aliniagiza siku moja kwamba Mwantona tuna barabara ya Ilima inaelekea mashambani mashambani. Nafikiri nilimtuma engineer mmoja aje. Alifika eh? Alifika, si ndio? Engineer barabara yuko hapa? Hebu njoo mara moja tuelezee ile barabara kama ushaifanyia kazi, tuangalie tunafanyaje. Hebu peni mic. Sasa ninga bakurumba ukulagile. Ule Mwantona yojuani. Bati bakabana. Mwalunenge ameniagiza. Mimi Mwantona ni nani niweze kubisha? Mwenyekiti wangu wa chama wa mkoa wa Mbeya. Mimi ni nani niweze kubisha? Kwa hiyo kama walishakuja wamefanya utafiti wao atatuambia hapa, na mimi nitawapa sasa mipango yangu tunafanyaje kwa kuhakikisha barabara lazima itengenezwe. Haya. Hebu mpeni mic atuambie mlikuja mkafanya nini, alafu tuangalie tunafanya kitu gani. Batia mkulima kuja mpunga kula basi. Haya. Hebu endelea.
Sisi kuja kuiangalia na kuifanyia tathmini.
Tarehe ngapi? Siku gani wiki ijayo?
Fanya Jumatatu mheshimiwa.
Ikote pamande. Jumatatu mwenyekiti. Assignment ya pili hiyo. Jumatatu utanifahamisha pia, si ndio? Ile mara kwanza barabara kule uliniambia. Wote wameshakuja. Na hii naomba waje pia, si ndio? Jumatatu watakuja kuangalia. Abange bali na maheru kutoka bandu kole Mwantona alihuno kalijuana alihuno. Sisi tukulona maheru au tukulona maendeleo? Tunataka matusi, tunataka maendeleo. Tunataka sisi maendeleo, hatutaki matusi. Mpilike mwaka wangu. Tuangalie wangekuwa na hubiri injili mngewafikiria kidogo. Wanataka amani, si ndio? Sasa kutoka matusi, kutoka maheru, eh? Sisi ni watu wazima wenye tulinunuliwa uswe. Si ndio jamani? Kama sio maheru. Kwa hiyo jitahidini kwa kila njia kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kiwaonyeshe wale wengine tunapata wenye viti wote wa Chama cha Mapinduzi. Si ndio?
Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, ndio ndugu zangu.